Wao si wana wachezaji ambao wana uwezo wa kucheza Tunisia, wawapeleke wachezaji wao na sio kutulazimisha sisi tumpeleke Mzize ili hali hatutaki. Kwanza mimi nizungumze kwa kuendelea kuwasema bodi ya ligi na TFF kwamba wanakuwa hawako sahihi kwenye kanuni wanazokuwa wanazitunga wao. Msimu juzi ambao Simba alikaa nafasi ya tatu ndio msimu ambao TFF walikuja na kanuni ya kwamba vinacheza vilabu vinne kwenye ngao ya jamii. Laiti kama Simba angekuwa nafasi ya pili usingesikia mfumo wa vilabu vinne. Yaani hiyo yote ni kutaka kuona na Simba naye anashiriki hii michuano ya kwanza, yani ile msimu ukiwa unaanza. Kwa sababu msimu juzi aliyetakiwa kucheza ngao ya jamii na Yanga alikuwa ni Yanga na Azam. Kwa sababu Azam ndo alikuwa nafasi ya pili, Yanga ndo alikuwa bingwa. Sasa tulishangaa kuona mfumo umebadilika, eti mfumo wa vilabu vinne. Sasa hivi wamerudisha mfumo wa vilabu viwili. Kwa nini?
Eliza, habari yako?
Salama kabisa.
Uko vizuri?
Namshukuru Mungu sijambo.
Sauti haitoki.
Ndio sauti yangu niliyoamua kuingia nayo leo.
Siku ya leo.
Yeah.
Sawa, twende tuelekee sasa kwenye michezo, nini ambacho kinajili? Kombe lingine Young Africans katika maandalizi ya msimu wa 25 26, Rayon Sports kule Rayon Cup wameshabeba kile kikombe. Kwanza unatazamaje kikosi cha Young Africans na maingizo mapya ya Young Africans katika zile dakika 90 dhidi ya Rayon Sports kule Rwanda?
Kwa upande wangu mimi hakuna kiongozi ambaye anaingia sokoni kumchukua mchezaji ambaye sio mchezaji mzuri. Na kila mchezaji anayekuja kwenye klabu fulani au timu fulani matarajio yake afanye makubwa. Na ndio maana wanaingia project baina ya klabu na mchezaji anayekuwa anatafutwa kwa wakati huo, na wanakuwa wanaidiana. Ukifanya vizuri itakuwa hivi, ukifanya vibaya itakuwa hivi. Kwa siwezi kuzungumzia moja kwa moja wachezaji wa kigeni walioingia kwenye mechi moja, tena mechi ya kirafiki. Kwa hiyo mimi naamini kila mchezaji ambaye alipata nafasi siku ile na wachezaji wote waliosajiliwa ni wachezaji wazuri. Shida huwa inakuja katika kuadapti mazingira ya nchi na kuadapti mifumo ya walimu, kutokana na kwamba wanapokuwa wanakuwa wametoka kwenye mfumo tofauti na wanakuja kwenye mfumo tofauti. Kwa hiyo mimi nadhani wachezaji wote waliosajiliwa Young Africans ni wachezaji wazuri na ni wachezaji wenye quality na ni wachezaji ambao wamecheza michuano ya kimataifa kwenye sekta mbalimbali, aidha timu ya taifa au kwenye vilabu walivyotoka. Na sofa ni wachezaji ambao wana uwezo wa kuisaidia klabu ya Young Africans. Kwa hiyo wakiisha kutengeneza chemistry ya pamoja wachezaji na benchi la ufundi na uelewano, naamini ni wachezaji watakao kuja kuleta upinzani mkubwa kwenye ligi yetu na hata kuhakikisha wanatetea kombe la ligi na makombe yote walioyachukua. Kuanza kwenye pre-season wakibeba ubingwa inategemeana na klabu inahitaji nini kwa wakati huo. Niliwahi kuambia kwamba hata Real Madrid wachezaji wake huwa wanabebwa na lile jina Real Madrid, nembo kama nembo, kwamba Real Madrid chachu yake huwa inapoingia ni kufanya vizuri. Kwa hiyo hata mchezaji awe mbaya lazima ana fight kutokana na ile kauli mbiu ya Real Madrid au nembo ya Real Madrid. Kwa hiyo ukakuta mchezaji ambaye performance yake unaweza ukaona kwamba hastahili kuwepo Real Madrid, lakini anao uwezo wa kunyanyua kombe kisa tu yuko na Real Madrid kutokana na performance ya wachezaji wengine wanawabeba. Kwa hiyo mchezaji kuwepo kwenye timu fulani haimaanishi kwamba yeye ni bora zaidi au ni mbaya zaidi. Kwa hiyo ili uwe mbaya lazima kuna mzuri, na wachezaji wanategemeana. Kwenye kikosi huwezi kuwa na wachezaji wenye kiwango kimoja, wachezaji wote 11. Lazima mchezaji mmoja anamtegemea mwingine, ndio unaona fulani ka perform. Na ndio maana hata kwenye man of the match huwa hawachaguliwi wote, anachaguliwa mchezaji mmoja. Kwa hiyo wanategemeana. Kwa hiyo mimi nadhani Young Africans inaenda kutetea mataji yake yote, na kitu pekee ambacho tunatamani kukiona ni kufika mbali katika michuano ya kimataifa ambayo imekuwa ni ngumu kwa upande wa Young Africans. Kwa hiyo msimu jana kushindwa kufika robo finali, waliweza kuingia sokoni na kutafuta wachezaji watakaokuja kuwezesha kufika robo finali na hatimaye kwenda kufanya vizuri kwenye michuano ya kimataifa. Kwa hiyo wachezaji wote waliosajiliwa Young Africans wanao uwezo wa kwenda kubishana na baadhi ya vilabu au kubishana na wapinzani wao watakaokutana nao kwenye michuano ya kimataifa. Kutokuwa na performance nzuri siku ya kwanza Young Africans dhidi ya Rayon Sports haimaanishi kwamba atakuja afanye vibaya kwenye michuano mingine. Ukitaka kuangalia hata baadhi ya vilabu vingi pre-season, hata vilabu vya Ulaya pre-season walikuwa wanafanya vizuri, lakini wameanza vibaya kwenye ligi, au walikuwa wanaanza vibaya wamefanya vibaya kwenye pre-season ila wameanza vizuri kwenye ligi.
Ni kutokana na chemistry ambayo anakuwa anaitafuta mwalimu. Mwalimu anachokuwa anakiangalia kwenye pre-season ni jinsi gani mchezaji anapokea mpira, jinsi gani anatoa pasi, ni jinsi gani anajiposition. Kwa hiyo huwa ni kitu ambacho hana mantiki nacho kusema kwamba eti ni lazima apate matokeo kwenye mechi za pre-season. Kwa hiyo anao uwezo wa kupanga mawe yakawa 11 na akapanga wachezaji. Lengo ni kuona pasi inapita vipi kwa usahihi, mchezaji anakaa wapi kwa usahihi, anajiposition vipi, anamuita mchezaji mwenzie niko eneo fulani, ili aweze kutengeneza chemistry ambayo itakuja kuleta upinzani mkubwa kwenye ligi. Kwa hiyo mimi nadhani Young Africans kuanza vizuri kwenye pre-season na kubeba ubingwa haimaanishi kwamba yeye atakuja awe bora kwenye ligi. Na kubeba ubingwa na kuto perform vizuri kwenye mechi ya pre-season mpaka inapelekea watu wanaanza kusema wale wachezaji mmepigwa, haimaanishi kwamba watakuja waendelee kuperform kwa kiwango cha chini kama walivyo perform kwenye mechi ya Rayon Sport. Kwa hiyo mimi nadhani ni wachezaji wazuri wenye uwezo wa kutoa performance nzuri, wenye uwezo wa kuwainua viongozi wa Young Africans, wenye uwezo wa kuwainua mashabiki wa Young Africans waliowaamini na kuweza kuwaimba wao kuliko wale waliokuwepo, kwa sababu na wao waliimbwa kwa wakati wao na muda umekwisha, wameondoka, wamekuja wengine ambao wamepewa nafasi ili waweze kuonekana, kuonesha kitu walichonacho, ili waweze kuimbwa, ili wale wengine walioondoka waweze kusahaulika.
Pacome Zouzoua ameonekana kuwa mchezaji hatari zaidi licha ya kuwa ni mchezaji ana muda sana Young Africans, lakini bado kuna kitu anatuonyesha. Ulimtazama vipi Pacome Zouzoua kwenye mchezo wa Rayon Sports?
Pacome ni mchezaji ambaye anajielezea yeye mwenyewe, hahitaji maelezo mengi kuanza kupambia tutakuwa tunamkosea, kwa sababu yeye mwenyewe vitu anavyovifanya vinaashiria kwamba haimaanishi, vinaashiria kwamba hatakiwi kuzungumzwa nje. Yeye anazungumza viwanjani, yeye anauacha mguu wake uzungumze. Kwa hiyo mimi nadhani sina sababu ya kumzungumzia Pacome kwa sababu tayari alishajielezea yeye mwenyewe kutokana na vitu anavyovifanya. So kwenye mechi za pre-season, so kwenye ligi, so kwenye michuano ya kimataifa. Ni mchezaji ambaye performance yake inajielezea yeye mwenyewe. Kwa hiyo sina sababu ya kumzungumzia sana.
Ukiangalia kwa dakika chache alizozipata Andy Boyeli kwenye ule mchezo, unaona utofauti gani na mastriker ambao amewakuta Young Africans?
Ni mchezaji ambaye nimeshawahi kumuelezea sana. Kennedy Musonda anatoka Power Dynamo, Andy Boyeli alienda Power Dynamo na akawa mfungaji bora pale Zambia. Ametoka ameenda South Africa, akawa naweza nikasema namba zake zikawa zinamkutanisha na aliyekuwa mfungaji bora South Africa. Mfungaji bora South Africa alimaliza msimu akiwa na magoli 14 kama sio 13. Andy Boyeli amemaliza na magoli 6 kama sio 7. Maana yake ni nusu ya magoli aliyomaliza nayo mfungaji bora. Kwa hiyo namba zake Andy Boyeli zinajielezea. Kwa hiyo staili yake ya uchezaji ndio kitu ambacho Young Africans walikuwa wanakikosa, kwa sababu yeye ni kama center forward. Wa mastriker wengi waliokuwepo Young Africans kina Kennedy Musonda ni wachezaji ambao wanatoka wanaenda kutafuta mpira. Wakishaupata ule mpira wanakosa wa kumpa ni nani ambaye yuko kwenye eneo la mwisho. Ndio kitu ambacho Young Africans alikuwa anakikosa kwenye eneo la mwisho ambacho anacho Andy Boyeli. Kwa hiyo Andy Boyeli kuwepo pale Young Africans naona ataenda kuwasaidia pakubwa sana Young Africans. Anaweza asifunge, lakini kitendo cha yeye kuwepo kwenye lile eneo la mwisho, watu wengine wanaweza wakapata nafasi ya kufunga. Viungo wote kina Pacome Zouzoua, kina Max Nzengeli, kina Mohamed Doumbia wanao uwezo wa kufunga kupitia Andy Boyeli kuwakipu bize mabeki. Kwa hiyo mimi nadhani Andy Boyeli atakuja kuwasaidia Young Africans kutokana na staili yake ya uchezaji na nguvu alizonazo na spirit alionayo na jicho lake la kuona lango jinsi alilonalo.
Sawa. Kuna kelele nyingi zilikuwa zinasikika baada ya deal la Clement Mzize, wengine wakisema kwamba Young Africans hawataki aondoke, wengi walikuwa wakitoa maneno, lakini hivi sasa tunaona kuna wachezaji wengine walitoka kwenda nje kwenda kupata changamoto zaidi kwenye ligi za nje kama Morris Abraham, Selemani Mwalimu, lakini wanarejea tena nyumbani. Nini ambacho wewe umekiona kwenye hili?
Swala la Clement Mzize kuzungumzwa sana kwamba Young Africans hawataki aondoke ni umbea wa watu na baadhi ya wasemaji ambao ni wanafiki, kwa sababu hao wasemaji wanatakiwa watambue kwamba waliwahi kukaa na Aishi Manula ndani ya msimu mzima bila kucheza, na Aishi Manula aliomba hata atolewe kwa mkopo aende akatafute changamoto ili aweze kujitafuta kutokana na kwamba amekaa nje kwa muda mrefu kuendelea kuuguza majeraha aliyokuwa nayo, lakini hawakuweza kumkubalia. Linapotokea kwa upande wa Young Africans utasikia midomo mingi Inajitokeza na kuanza kuzungumza Yanga haijawahi kutoa mchezaji, Yanga hawajawahi kumpa fair mchezaji anapotaka kwenda nje. Swala la Faisal walizungumza sana, lakini wao wachezaji wengi kina Kibu Denis sisi wanawasumbua, mbona hawataki kumwachia Kibu Denis? Kwa nini wanaendelea kumng'ang'ania? Walimng'ang'ania Aishi Manula. Kwa nini? Kwa nini linapokuja swala la upande wa Young Africans kwamba Young Africans mchezaji anataka kwenda sehemu fulani, utasikia midomo inatoka sana kwa wachambuzi, utasikia kwa baadhi ya wasemaji, utasikia kwa baadhi ya wadau, lakini wao wanashindwa kurudi nyuma kwamba wao pia wamewahi kukaa na wachezaji ambao walitaka kuondoka na wakawa wanawazuia. Hata Moses Phiri mpaka anaondoka walikuwa wanamkatalia. Maana yake ni nini? Ni kutaka kuwakomoa wachezaji. Kwa hiyo linapokuwa lipo kwa usawa kwa upande wa Young Africans, wanatakiwa wapunguze midomo. Miruzi mingi humpoteza mbwa. Kwa hiyo mimi nadhani wasiwe na mdomo sana, hasa linapotokea kwa upande wa Young Africans, ila wanatakiwa wafuatilie au wafanye mambo yao yatakayoweza kuwafanya wao waweze kufanya vizuri, na hata wachezaji wao pia wawaruhusu watoke, na sio kuwa na midomo mbele ya wachezaji wa Young Africans. Alikuwepo kuna mchezaji ambaye alikuwa anaichezea Simba, ni Hassan Dilunga. Hassan Dilunga, no, so Hassan Dilunga alipata injury akakaa sana pale Simba, lakini mwisho wa siku Simba Day watu wengi wakatarajia kuwa atatambulishwa. Kutambulishwa hakutambulishwa na wala thank you hakupewa. Unaona, walivyoenda kuulizwa sana wakasema kwamba Simba si hospitali. Maana yake ni nini? Ni kuendelea kuwashusha thamani wachezaji wazawa. Wao linapotokea upande wa pili utasikia wanapiga sana kelele, lakini likitokea upande wao hausikii mtu ambaye analizungumzia. Umeelewa? Haujawahi kusikia mtu yeyote wa Young Africans anamzungumzia mchezaji wa Simba ambaye ni mzawa ambaye amenyimwa nafasi ya kutoka. Kwa sababu Aishi Manula tuliona alilalamika sana, umeelewa? Kibu Denis mpaka leo anawasumbua, umeelewa? Lakini linapotokea kwa upande wa Young Africans utasikia miruzi inakuwa mingi sana, kama vile wanakuwa wanajipaisha au wanatafuta kiki kupitia klabu ya Young Africans. Kwa hiyo waache mdomo mbele ya mchezaji Mzize, na hawaruhusiwi kutupangia. Sisi ndo wenye maamuzi. Young Africans ndo klabu ambayo inamthaminisha mchezaji wake, ndio inayompandisha thamani, ndio inamshusha thamani, na mchezaji na kiwango ambacho anakuwa amekionyesha kwa wakati huo anajipandisha zaidi. Kwa hiyo Young Africans ndio ina mamlaka ya kusema kwamba mchezaji wangu namuhitaji kwa bei fulani, na mchezaji wangu haondoki pasipo kuleta kiasi fulani cha pesa. Na kwa wachezaji ambao wameenda nje wamerudi, ndio kitu ambacho Young Africans anaendelea kukionyesha kwamba nyie mnatulazimisha tumpeleke mchezaji wetu ukanda wa kaskazini. Huo ukanda ameenda Simon Msuva, yamemshinda, amerudi kwa migogoro mpaka kesi ikaenda hadi kasi. Huo ukanda ameenda Nickson Kibabage, yamemshinda, amerudi. Huo ukanda ameenda Mwanamisi Omari Gaucho, yamemshinda, amerudi. Huo ukanda wameenda kina Kichuya, wameshindwa, wamerudi. Yani ni kwa nini nyie mnalazimisha sisi tumpeleke Mzize? Ingekuwa ni timu kutoka Ulaya, kutoka bara la Amerika limemtaka Mzize, tumemkatalia, walikuwa na kila sababu ya kususpect au ya kuongea. Lakini ukanda wa kaskazini ambao wachezaji wengi wa Tanzania wameenda na wameonekana wameshindwa kusurvive, wameweza kurudi, kina Mwalimu Selemani wamerudi. Kwa nini mnatulazimisha sisi tumwachie Mzize aende Tunisia? Na wao si wana wachezaji ambao wana uwezo wa kucheza Tunisia, wawapeleke wachezaji wao na sio kutulazimisha sisi tumpeleke Mzize ili hali hatutaki.
Tuitazame pia ngao ya jamii, wekundu wa Msimbazi dhidi ya Young Africans. Unaitazama vipi huo mchezo wa ngao ya jamii na ni dabi ya Kariakoo?
Kwanza mimi nizungumze kwa kuendelea kuwasema bodi ya ligi na TFF kwamba wanakuwa hawako sahihi kwenye kanuni wanazokuwa wanazitunga wao. Msimu juzi ambao Simba alikaa nafasi ya tatu ndio msimu ambao TFF walikuja na kanuni ya kwamba vinacheza vilabu vinne kwenye ngao ya jamii. Laiti kama Simba angekuwa nafasi ya pili usingesikia mfumo wa vilabu vinne. Yaani hiyo yote ni kutaka kuona na Simba naye anashiriki hii michuano ya kwanza, yani ile msimu ukiwa unaanza. Kwa sababu msimu juzi aliyetakiwa kucheza ngao ya jamii na Yanga alikuwa ni Yanga na Azam. Kwa sababu Azam ndo alikuwa nafasi ya pili, Yanga ndo alikuwa bingwa. Sasa tulishangaa kuona mfumo umebadilika, eti mfumo wa vilabu vinne. Sasa hivi wamerudisha mfumo wa vilabu viwili. Kwa nini? Mnatakiwa muwe mnajiuliza na muwe mnawauliza hata mamlaka za mpira kwamba kwa nini msimu juzi Simba alipokuwa nafasi ya tatu mliweka mfumo wa vilabu vinne ili kusudi tu kumpa Simba naye ashiriki ile michuano. Msimu huu sasa hivi yuko nafasi ya pili, mmerudisha kwenye mfumo wa vilabu viwili. Kwa nini?
Kwa hiyo tunahitaji mamlaka za mpira ziache unafiki na wasimamie kanuni na sheria kwamba mfumo wa ngao ya jamii ni vilabu viwili, bingwa na yule ambaye amechukua kombe la FA. Kama bingwa wa ligi ndo atakuwa amechukua kombe la FA, basi bingwa wa ligi ndo anaruhusiwa kucheza na mtu ambaye yuko nafasi ya pili. Lakini masuala ya msimu juzi eti Simba kakaa nafasi ya tatu, wakaleta ngao ya jamii ichezwe mfumo wa vilabu vinne. Msimu huu wamekaa nafasi ya pili, wamerudisha kwamba anacheza bingwa wa ligi na bingwa wa FA. Kama bingwa wa ligi ndio bingwa wa FA, anacheza na mtu wa nafasi ya pili. Waache unafiki, wasimamie kanuni na sheria.
Sawa, tuangalie sasa mchezo utakuwa ni wa namna gani kwa namna ambavyo unaona timu zimesajili.
Mimi nadhani ni bado naendelea kuwapatia Young Africans nafasi kutokana na kwamba yeye ndio bingwa wa ngao ya jamii. Kwa hiyo anaingia kutetea kombe lake. Hiyo ni sababu moja kubwa ambayo Young Africans anachukua nafasi. Na sababu nyingine ni kutokana na kwamba Young Africans hajabomoa kikosi, bali alikuwa anarekebisha kikosi. Anaweza akaingia na kikosi kile kile kilichokuwepo pasipo kuingiza maingizo mapya yaliyoingia msimu wao waliosajiliwa msimu huu. Kwa sababu 75% ya kikosi cha Young Africans ni wachezaji waliokuwepo bado wapo. Mchezaji pekee aliyeondoka ni Khalid Aucho kwenye ile eneo na Clatous Chota Chama na Kennedy Musonda, ambao Clatous Chota Chama na Kennedy Musonda walikuwa hawaanzi, ila Khalid Aucho pekee ndo alikuwa anaanza kutokana na combination na style yake ya uchezeshaji wa timu. Lakini pia tumewahi kucheza mechi ya kimataifa dhidi ya Mamelodi bila Khalid Aucho. Kwa hiyo kumbe sasa kinaweza kikaingia kikosi ambacho kilicheza dhidi ya Mamelodi bila kikiwa hakina Aucho, kikiwa hakina Yao Yao, kikiwa hakina Pacome, na kikaanza dhidi ya Simba na timu ikapata matokeo. Kwa hiyo mimi nadhani Young Africans anakuwa favorite mbele ya Simba kwa sababu kutokana na kikosi chake na kutokana na sababu kubwa kwamba yeye ndo mtetezi wa ngao ya jamii. Kwa hiyo nampatia 75% yeye kwenda kutoa ubingwa mbele ya Simba, ubingwa wa ngao ya jamii. Kwa hiyo Simba bado anajitafuta kwa sababu amefanya maboresho sana, amebomoa kikosi sana. Kwa hiyo anaenda kujitafuta. Ukiangalia kuanzia eneo la ulinzi mpaka eneo la ushambuliaji, wamekuwa na ingia toka wachezaji wengi wa Simba, wameingiza wachezaji wengi, wametoa wachezaji wengi. Kina Ateba sasa hivi hawapo, kina Shabalala hawapo, kina Shemaloni hawapo. Kwa hiyo mimi naamini kabisa kwamba Young Africans anakuwa nafasi ya kwanza kwenda kuwa the best kwenye hiyo mechi kutokana na ubora alionao na chemistry ambayo amekuwa amekwisha itengeneza. Mwalimu anaweza akawa hajaingiza mbinu zake, lakini wachezaji wakambeba mwalimu kutokana tayari walikuwa wameshatengeneza combination yao, wakiingia wale wachezaji ambao ndio waliochukua ubingwa msimu ulioisha.